Kama ilivyo desturi, ni kawaida kwa mama anapochukua ujauzito kusadiki ya kwamba ataweza kujifungua mwanaye na kuweza kumlea tangia utotoni hadi anapokuwa mtu mzima. Lakini hii ni tofauti kwake Pepe, ambaye katika makala ya stori yetu siku ya leo anasimulia yaliyompata. Sisi ni Safeguarding Watoto Channel, naenda kuomba uende kuandamana pamoja nasi katika hii story ambayo inaendelea sasa. Sasa ni miaka ngapi kabla hujaona Jeskah na macho kama mamake?
Nimekaa ni miaka 10. Ati nitakuletea siku moja na nikipigia simu usikuje na mtu yeyote.
Karibuni sana watazamaji wa Safeguarding Watoto Channel. Ni wakati mwingine ambapo tumeweza kuja katika mtandao ili tuweze kuja kuwa pamoja nanyi. Tungeweza kushukuru kwa vile mmeweza kuwa pamoja nasi kwa muda huu. Na kwa majina naitwa Jeff, na siku ya leo nina furaha kuwaletea story ambaye ni ya kusisimua zaidi. Na katika studio zetu za hewani niko na mwanadada shupavu kabisa kwa jina la Pepe, ambaye siku ya leo angependa kuja kutupatia story yake ili tuweze kumsikiliza. So kwa wakati huu ningeweza kumwomba Pepe aweze kujiintroduce kwa nyinyi watazamaji wa Safeguarding Watoto Channel. Karibu Pepe.
Okay, asante sana Bwana Jeff kwa kunipea wakati huu na asante pia kwa watazamaji wa Safeguarding Watoto. Kwa majina ninaitwa Perpetua Wakanyi Njenga na nimezaliwa katika familia ya watoto wanne na mimi ndio namba 3. Mimi ni mama ya watoto watatu. Wa kwanza ako na umri wa miaka 16, wa pili ako na miaka 13 na wa tatu anaelekea kufikisha miaka 3 mwezi wa 10.
So asante sana Pepe kwa hivyo. So tunashukuru. So kabla hatujaendelea, ningependa kuwakaribisha watazamaji wa Safeguarding Watoto Channel, niwaambie tumeshukuru vile mmeweza kuwa pamoja nasi kwa muda huu mrefu. Lakini Pepe, tungependa kabla hatujaingia katika hii story zaidi, uweze tu kutupatia kwa ufupi tu maybe your story kuhusu kazi ambayo umekuwa ukiifanya na ulianzia kazi vipi, lini na maybe wapi?
Okay, kikazi nilianza kazi ya kufulia watu manguo. Baada ya hapo nikawa nikifanya kazi kwa hoteli. Baada ya hapo nikafanya kazi kwa club kwa mama alikuwa anaitwa Jambi. Baada ya hapo Mungu akanifungulia njia za kuweza kukuja kazi nchi za nje. Nikaenda Saudia nikakaa miezi 6, nikarudi Kenya, nikarudi nikaenda Lebanon, nikakaa mwaka na miezi 8, na saizi tunaongea na nyinyi niko upande wa Iraq. Yaani niko na bidii ya kuweza kuwatunza wanangu ili nione maisha yao ya baadaye, sio maisha ya tabu.
So asante sana Pepe. So maybe ungeweza kuwajulisha watazamaji mbona ninakuita Pepe?
Okay, haina shida. Jina Pepe ilitoka kwa Perpetua. So watu wengi hushindwa kuniita Perpetua. Kila mtu ananiita vile ataweza, but most huwa wananiita Pepe.
Asante kwa kutueleza Pepe jina lilitoka wapi. So mtazamaji, nashukuru, nafikiri umeweza kuelewa na kujua Pepe sasa ni nani na amezaliwa wapi. So ningependa sasa tuweze kuingia kwa sababu ama kwa reason ile ambayo imefanya siku ya leo uweze kuja kuwa pamoja nasi ili uweze kutupatia your story. Ningependa kusema kwa kweli mimi nimeweza kuongea na Pepe na nimeshikwa na history yake imekuwa ni ya kusisimua zaidi wakati ameweza kuwa akiongea pamoja nasi. Na natumai ya kwamba baada ya history Pepe ataweza kusaidika. Lakini kabla ya niende zaidi, ningeweza kuomba Pepe aweze kuwa wa kutuelezea ni kwa nini siku ya leo amekuja katika mtandao.
So Pepe, karibu sana ili tuweze kukusikiza.
Okay, asante sana. Kwa kifupi, mimi niliingia katika uhusiano wa mapenzi nikiwa mtoto mdogo ambaye sijielewi. Nilikuwa na umri wa miaka 15. Hapo ndio nikapata ujauzito wa firstborn wangu, nikajifungua nikiwa na umri wa miaka 16. Nilipofika miaka 18, hapo nilichukuana na jamaa tulipendana, alikuwa conductor Eldoret Langas, alikuwa anaitwa Protus Embai Khati. Akani promise hali ya kuoana na nini hivyo. So tulipata mtoto wa msichana nikiwa na umri wa miaka 19. Lakini maisha yetu haikukuwa mzuri vile, kwa sababu ilikuwa maisha ya kusumbuana na vita na anisaidii. So ilifika mahali nikapata kazi, nilikuwa nafanya kazi. Nikitafuta kazi ya club, anakuja ananichapa, ananiharibia kazi. Nikijaribu kutafuta na njia ingine still anakuja ananiharibia kazi. Ati umewachia nani watoto wangu? So kwake ilikuwa ni kama vita kila wakati, kila kona. Nikiwa na mimba huyo mtoto niliteseka sana kwa sababu hakukuwa ananisaidia chochote. Ikafika hadi mahali mimi mwenyewe nikajifungua mwenyewe kwa nyumba. Niliumwa usiku yake nikajifungua asubuhi saa 11. Nikakata mtoto wangu kitofu na kisu, nikamwandaa vizuri, nikamlalisha kwa kitanda. Yaani matatizo ya maisha yangu yakaongezeka kwa sababu sikukuwa na any support ati mtu anaweza akasimama na mimi anisaidie kwa wakati huu mgumu. Nilijitia bidii, majirani walinisaidia kidogo kidogo kwa wiki moja, nikarudi hali yangu ya kawaida ya vibarua. So nikawa nikiendelea na hiyo maisha ya vibarua vibarua, still ananikosesha amani kila kona, hadi ilifika mahali akanimwagilia acid kwa uso. Dada yangu akanimwagia maji. Kwa bahati mzuri, hiyo ndio ilifanya sikuafektika yani, but macho iliafektiwa kidogo, nikatumia dawa.
Pepe, ningependa kujua kidogo ili watazamaji wasije wakawa wamepigwa butwaa hawafuati story vizuri. So huyu jamaa umemuita kwa jina Protus, umesema ni conductor, na sasa amekumwagilia acid na kwa vile umeongea kidogo umesema amekuwa akikukosea heshima, anakusaidii, anakuja anakuharibia kazi. Maybe unaweza kutujulisha mnaishi naye kwa nyumba moja ama ni namna gani, ama uhusiano wenu na yeye zaidi ya mtoto ni vipi?
Uhusiano wetu ilikuwa urafiki. Urafiki si ndoa, juu hiyo tuwezi tukaita ndoa kwa sababu alikuwa anakuja kwangu kwa nyumba yangu, si kwake.
Mm-hmm.
Kwake ni mara moja moja. So ilikuwa ile hali ya urafiki tu.
Mm. Okay.
So mimi nilipolea mtoto wangu na hizo shida zote. Ilifika usiku moja tulilala njaa na watoto wangu, huyu first born na sasa huyu mtoto wangu wa pili ni msichana, wa kwanza ni kijana. So mimi asubuhi nikaamka nikasema juu Protus anaamkanga asubuhi mapema kazi, akienda kazini, na sasa hii ni saa 3, wacha nitokee kwa barabara nimwambie anisaidie hata na pesa kidogo, at least niweze kufanyia watoto breakfast. Wakati mi nilitoka, bahati mzuri nilipatana na gari yake pap, nikamwambia Protus, nataka pesa ya chakula, jana tu kukula. Akaniassume kama mwenye hanijui hata aniongeleshi. Mimi nikasema sitaki heshima ndogo, na juu vita zake zinakuanga kila wakati na kila kona akifikiria, mimi nitaingia kwa gari kama abiria hadi mahali atashikwa na huruma yake anipe pesa ya chakula. So tulienda kutoka kona hadi Kisumu ndogo.
Naam.
Hiyo ni stage ya pili kutoka kona. Gari ikasimama. Gari iliposimama, vile wanasimamanga kuweka abiria kidogo, gari ikagongwa, nikaona ni kondakta mwingine amepea gari, yeye ameshuka. So mimi nikaambiwa kondakta nishukishe. Akanishukisha, Mi wakati nilishuka mtoto akawa analilia babake. Hiyo wakati mtoto amefika miaka 2. So mi nikasema huyu ni babake. Nikashukisha mtoto chini, akamkimbilia babake, akamkumbatia kwa miguu, kwa mapacha zake. Baba akachukua mtoto akambeba. Akaniambia usijaribu kunifuata. Na mimi juu amezoea kunipiga na hadi imefika mahali anaweza nimwagia acid, mi niliogopa kumfuata kwa wakati huo kwa sababu anaweza nifanyia kitu mbaya. Mi nikaenda nyumbani nikasema hasira zake zikitulia ataleta mtoto. Mimi nikakaa nikakaa, aleti mtoto. Ilipofika saa 9 hapo ndo majirani waliniambia, Pepe, fanya hivi, wewe enda police station uandikishe statement. Protus alienda na mtoto na hajamrudisha. Ndio in case akiweza kuchapa, already utakuwa uko na OB ya kumchukulia sheria. Mimi nikiwa kwa njia naelekea police station, nilipatana na rafiki ya Protus, but simkumbuki jina huyo rafiki yake. Akaniuliza, Pepe, unaenda polisi kufanya nini? Nani ameshikwa? Nikamwambia hakuna mtu ameshikwa. Protus alichukua mtoto asubuhi na hadi saizi hajanirudishia mtoto, na wewe unamtambua na vita zake. That's why nimekuja kuripoti police station ndio wanisaidie kwenda kupata mtoto. Akaniambia hapana, wewe usiingie police station kwa sababu Protus ameenda ameandikisha barua na amepewa barua ya kuishi na mtoto, yeye ameenda Kitale kupelekea mamake mtoto. So mimi nilipoambiwa hivyo niliogopa kuingia police station kulingana na maisha yangu vile ilikuwa ni maisha ngumu, na niko na mtoto mdogo still ananitegemea kumtafutia. Nikasema maybe atakaa naye siku 2-3 arudishe mtoto. So kwa saizi, watazamaji ambao mnaniangalia kwa saizi, niko na uchungu mingi sana kwa roho yangu kwa kuwa huyo mtoto wakati alienda hivyo, Protus bado alirudi akakuja na tukaendelea kama maisha. Nikamwelezea Protus, sasa kitu iliyoko lazima unipeleke kwenye ulipeleka mtoto. Sasa ni miezi 3 imeisha tangu achukue mtoto. Akaniambia haina shida.
Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo Pepe. So ili tuweze kufuata story vizuri. So umetuambia Protus amechukua mtoto, umeweza kujaribu kwenda polisi kuripoti, ukakutana na rafiki yake, rafiki yake akakupatia uoga, ni kama amekustua usijaribu kufanya hivyo. So inaonekana ni kama walikuwa na njama na Protus.
Maybe.
So because sielewi mbona anakushtua, anakuambia usiende kuripoti. Na alijuaje ya kwamba Protus amepatiwa barua ya kuishi na mtoto?
Hapo sina uhakika yeyote, lakini nilimwamini kwa sababu walikuwa hivi na Protus hawakuwa wanawachana. So nikajua maybe walikuwa pamoja.
Okay, na sasa umetuambia amepeleka mtoto kwa mama yake na imekuwa ni siku 2, umefikiria ya kwamba anaweza kumrejesha mtoto baada ya siku 2 ama siku 3.
Yes.
So wakati siku 2 siku 3 zilipita, ikawa ni wiki moja, haukufikiria unaweza kwenda kuripoti kwa polisi ama mseme mtoto amechukuliwa, ama wewe na Protus mliongea vipi? Na mlikuwa mnaishi pamoja bado ama bado Protus alikuwa anakaa kwake na wewe uko kwako ama vipi?
Okay, wakati alienda hivyo na mtoto, mimi akili ya kwenda kuripoti ama nini haikunikujia kwa akili yangu, kwa sababu kulingana na maisha yangu ya hapo nyuma, maisha yangu ilikuwa ngumu sana. So nilikuwa na concentrate na wacha nitafute kwanza juu ya huu mtoto mwingine anahitaji chakula na sina msaada yoyote. Akili yangu ikiniambia hasira za baba ya huyu zikiisha atarudisha mtoto. So hapo ndo ikaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ikafika miezi 3. After sasa Protus ameenda na mtoto, alikuja akaomba msamaha, akaniambia nisamee, unaelewa mambo ya wanaume. Mimi nikamsamea nikijua atarudisha mtoto. So baada ya hii miezi 3 Ndo nikamwambia nipeleke nione mtoto kwenye alipeleka mtoto. Kusema ukweli, wakati tulienda Kitale sikufurahia maisha ambayo mtoto alikuwa anakaa, kwa sababu hii ni miezi 3 peke yake, lakini ukiangalia mtoto kuna vile tumbo imekuja mbele, hizi zimejaa, as in huu mtoto yani kuna vile. So nilipowaambia wanipee mtoto, waliniambia mtoto hatukupei. Mi nikawaambia sawa, wacha nikuwe nikikuja kumuona kila wiki, at least mtoto anijue. Kwa kweli nilijisacrifice, nilikuwa nina make sure every week nimeenda kuona mtoto. Nikakuwa nikienda kuona mtoto hadi akafikisha miaka 3. Lakini nilipofuatia hii mwaka kama kawaida, hii wiki alipofikisha miaka 3, yani si kila wiki mimi nimezoea kwenda kuona mtoto. Nilienda wiki ya kwanza sikupata mtoto. Nikauliza mtoto ako wapi? Oh, alienda na shangazi yake nini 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 nini, atarudi siku gani? Wakaniambia ukikuja next week utapata mtoto. Mimi next week nikaenda, sikupata mtoto. Nikaenda mara ya 3 sikupata mtoto. Nika give up. Kwa sababu hawa watu juu wameongea nini, na huyu kijana ni mnyama, anaweza kufanyia kitu yoyote. Nikasema wacha sasa nibaki na Mungu wangu na maombi.
Okay, so umesema ubaki na Mungu wako na maombi. Hukufikiria pia unaweza pia kwenda umwambie asipokuonesha pale mtoto wako utamripoti kwa polisi ya kwamba ameweza kuchukua mtoto na amemficha? Hukufikiria hivyo?
Protus niliamua nikienda kwa human right. Na wakati nilienda kwa human right nilipewa barua kama kawaida ya human right, wanapea mtu barua anaitwa. Protus alipoitwa hakuenda. Nikapewa barua ya pili, hakuenda na wakufuatilia. So hapo ndo nika give up zaidi, nikasema still bado sina msaada yoyote. Nikasema acha nizidi kumbembeleza kila wakati, at least nione kama anaweza akanionyesha mtoto. Hiyo sasa ndo nilibaki nayo. Niendelee tu na yeye, yani kuongeanga na yeye, tuna meet nini, ile mradi nipate mtoto. Kumeet tutameet, tutakula, lakini mtoto hapana.
So na hawa human rights, wakati umeenda ukaripoti kwao na ukawaambia vile mambo imekuwa, na wakajaribu kumuita Protus mara ya kwanza, mara ya mbili, mara ya pili na hakuji, hawakufikiria wanaweza kuchukua jukumu la kuungana na mapolisi, maofisa wa polisi, ili waweze kuripoti ya kwamba mtoto amekuwa abducted ama mtoto amefichwa na hajulikani yako wapi, na ili mtoto aweze kutafutwa?
Hapo pia mimi sielewi vizuri, sielewi ama sasa ni Protus alikuwa anaenda anahongana ama anaongea mambo yake, siwezi jua.
Okay, tuendelee.
So mtoto alipofika miaka 5, huyu Protus ilifika mahali akahamia Mombasa. So hatuonani kwa miaka 2, hatuonani, alihamia Mombasa. So ile kuongeanga na yeye kwa simu nikamuuliza Protus, na mtoto ako wapi? Mtoto niko na yeye Mombasa. Nikamwambia sawa, siku nitakuja kuona mtoto utanionyesha mtoto? Akaniambia ye. Kwa kweli mimi nilijisacrifice, nikaomba rift ya matransist. Kuna jamaa alinipigia akaniambia, Pepe, siku hizi mimi ninafanya, huyo jamaa anaitwa Zack. Pepe, mimi siku hizi ninaenda na transit, niko upande wa Uganda, napakiwa niende Mombasa. Hapo ndo nikaambia Zack, kuna kitu muhimu nataka kwenda kuangalia Mombasa. Ukifika Eldoret, si unipigie simu nikuje unipe rift. Hakukata, alikubali. Tulienda safari ya siku 3. Gari iliharibika mara 3, na kila ikiharibika ninaambiwa nuksi ni mimi niko nazo. So tulienda na tukafika Mombasa vizuri, na nikapigia Protus simu kwa kuwa tulifika asubuhi. Protus alikuja, tukameet, tukaenda mahali tukaketi na yeye. Lakini sasa mahali tuliketi kwa muda mrefu sana. So ilipofika masaa, naona masaa inasonga sana, ilikuwa around saa 9 saa 8.
Nikamwambia Protus, si unipeleke nione mtoto cause mimi sina pesa na lazima nirudi na gari nilikuja nayo kulingana na sina chochote. Akaniambia, Pepe, mtoto siishi na yeye, mtoto alisponsiwa anaishi shuleni. Nikamuuliza, okay, nipeleke shuleni nikaone mtoto. Protus aliniambia hauwezi ukaona mtoto. Nikamuuliza kwa nini siwezi nikaona mtoto? Ati mtoto anaruhusiwa kukuja nyumbani akifunga shule peke yake. Nikamwambia Protus, mimi ndio mama ya mtoto, enda tu useme mama ya mtoto anataka kuona mtoto, sidhani kama wanaweza zuia. Aliniambia na si anajua huyo mama yake mwingine, na akaniambia haiwezekani na haiwezekani mimi kwenda shuleni kuona mtoto. So tulifurugana na yeye kwa muda mrefu, cause nakumbuka ilifika around saa 2 usiku ama sijui saa 3. Protus akanipea 200 ili niweze kurudi kwa ile gari nilikuja nayo, ama tutaongea kesho. Yeye akachukua Nissan kuelekea nyumbani. Na kabla aelekee nyumbani, ilifika mahali nikamuuliza Protus, kwani ulienda ukasema mtoto mamake alikufa shuleni ndio maana siwezi ona mtoto, ama nini ilikusababisha hadi kupeleka mtoto kwa shule ya orphans na ile hali mamake ako hai? Nikamwelezea Protus, mimi mtoto hakukuwa amenishinda, kama wewe alikuwa amekushinda, that's why ukaamua kuninyang'anya mtoto na kumpeleka, ungenirudishia ile time uliona mtoto maisha imekuwa ngumu, hauna mtu wa kuishi na mtoto, ungenirudishia mtoto wangu, mimi hakukuwa amenishinda. Akaniambia, Pepe, mimi unajua singeweza kuishi na mtoto kulingana na Femi, mlikuwa mnasumbuana, bibi yake anaitwa Femi. Femi mliishi kupigana, kusumbuana, so mi nikaona huu mtoto Femi anaweza akamfanyia kitu mbaya, that's why niliamua aende shuleni.
Hebu ngoja Pepe kidogo, ngoja kidogo. I think hapa inafaa tuelezee watazamaji vizuri ili historia yako iweze kuwa na iko katika laini moja. So sasa umetuelezea kwamba Protus ako na bibi. Sisi hatuelewi. So Protus alikuwa na bibi mkichukuana, ama alipata bibi wakati alikuacha, ama wakati alienda Mombasa, ama bibi yake Femi sasa amekuja wapi? Tunataka kuelewa hii picture vizuri.
Hii picha hata mimi ilinichanganya kwa sababu tulipoanzana na Protus hakuniambia ako na bibi, na nilifuatilia sana kujua kama ako na bibi.
Naam.
Akaniambia hana bibi na hajawahi oa. So hata ile time alikuwa anakuja tunaishi na yeye kwangu, mara moja moja tulikuwa tunaenda kwake, na sikuwaipata kitu ya mwanamke kwa hiyo nyumba. So siku moja nikiwa na mimba around 5 months, 6 months hapo ndio rafiki yangu alinionyesha bibi ya Protus. Kumbe huyu bibi yake ilikuwa ni ile maisha ya Waluhya, tabia yao inakuanga kuoa, kuacha bibi reserve. So bibi anakuja matembezi mara moja moja.
Okay.
Na
By the way, wacha niseme hapo niweke disclaimer kidogo. Sio Waluhya wote wanakuanga namna hiyo. Huyu Pepe anaongea kuhusu, lakini kuna Waluhya ambaye they are very good people, they are honorable men. So ningependa hapo mueleze kuelewa, sio kila Mluhya kwa namna hiyo. So endelea Pepe tafadhali.
So hapo ndo ilifika mahali pia bibi yake akajua Protus yako na mtu mwingine, na ile hali pia alikuwa na mimba. In fact hata tulijifungua the same, cause yeye alijifungua Sunday, mimi nikajifungua Wednesday, huu mtoto wangu mdogo. So hao watoto walikuja ni kama mapacha tu. So akaniambia mimi singeweza kuwacha Jeskah, huyu mtoto anaitwa Jeskah, singewacha kuweza kufanya Jeskah aishi na Femi cause angefanyia huyu mtoto kitu mbaya. That's why nikaamua mtoto aishi shuleni, anakuja akifunga shule. Nikamwambia Protus, kabisa kabisa, mtoto wewe wakati uliona Femi, huwezi acha Femi aishi na huyo mtoto, umemtoa pia kwa mama yako. Huyu mtoto mwanzo umemnyima furaha yangu mimi kama mama yake, na kitu ya pili pia huyu mtoto hana furaha ya baba yake. Cause kunawezekanaje wewe unaishi kwa nyumba na watoto wale wengine wanakuita baba kila siku, ukitokea shule unaona watoto, Na huyu mtoto ako shuleni, wewe unafikiria huyu mtoto anafikirianga nini? Hapo ndo Protus aliniambia, Pepe, wacha maneno mingi, wacha mtoto asome. Akimaliza shule utaona mtoto. Miaka gani hiyo mtoto atawahi maliza shule ndio ajue mama yake mimi niko hai na mimi ni mama yake mzazi kumzaa? So hapo ndio
So pia ningependa tu kuuliza sasa, hapa amekuambia ya kwamba aliogopa Femi bibi yake kuwa pamoja na Jeskah mtoto. So na ndiposa aliweza kumpeleka katika shule ya boarding ili akae huko, mimi nadhania for safety. Sasa I think umesema vizuri sana, mbona hakuleta mtoto akae na wewe, lakini niulize tu swali moja, hukumuuliza mtoto akifunga shule, kwa sababu watu huwa wanafunga kama mwezi moja, na saa hiyo sasa safety yake iko wapi kama ulikuwa unampeleka kwa boarding ili asikae na Femi? Akifunga ilikuwa inakuwa namna gani? Hukumuuliza?
Nilimuuliza akaniambia hiyo ina shida kwa sababu ni siku chache na mtoto anarudi shule.
Okay.
Isitoshe, huyu mtoto si boarding amempeleka, huyu mtoto amesponsiwa.
Okay.
Yaani meaning ni kama amepeleka huyu mtoto kwa shule za orphanage. Hapo hapo unanishika vizuri.
Okay. Tunakupata. Naam, endelea, endelea.
So swali yangu ilikuwa hii, yani najiuliza anawezaje chukua mtoto wangu ampeleke orphanage na ile hali mimi niko hai.
Kweli, kweli.
So tangia na hapo Protus amekuwa tunaongea naye kwa simu, namuuliza habari ya mtoto, mtoto ako sawa, ako class 6, si umpe simu niongee na yeye. Ati oh, mara niko kazini, nikifika nyumbani utaongea na mtoto. Haya, kesho ukimpigia nakwambia nilifika nyumbani kuchelewa, walikuwa wamelala, nikatoka mapema. Okay, si wakifunga shule umlete atembe. Ati nitakuletea siku moja na nikipigia simu mtu usikuje na mtu yeyote. Okay, mi kazi yangu tu ilikuwa okay. Juu sasa sina otherwise, mimi nikiwa na hopes za kujua mtoto atakuja. Lakini kwa bahati mbaya nimekaa saa hizi ni miaka 10 sijawahi ona huyo mtoto wangu.
So tukirudi nyuma kidogo.
10 good years.
So umeweza kuwa hii story ya Mombasa wakati alipanda matatu, kuna pale ulifika ukasema Protus alikupatia 200 akapanda matatu. Hebu tuendelee kutoka hapo kidogo.
Okay, wakati Protus alinipea 200 nirudi kwa ile gari, mimi sikurudi.
Naam.
Sikurudi. Nilimtime Nissan yenye aliingia, nikaita motorbike hapo. Hiyo motorbike nikaambia huyo jamaa, nataka ufuate hiyo Nissan pole pole tu, kuna mtu nafuata hapo, nataka kujua mali anashukia ni wapi. Huyo jamaa hakukataa, tulienda tu hiyo pole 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 pole, na ni kama Protus alishuku, cause wakati alishuka ile Nissan aliangalia left right, akakata mbio. Bahati mzuri ni ile nilikuwa ninajua jina ya huyu mtoto wake Michael, huyu mwenye sasa tulijifungua the same time na Jeskah. So mimi hiyo plot aliingilia hivi nikajua nikiuliza jina fulani obvious wanajua kwake. Nikaambia huyu mtu wa motorbike, sasa tunachora deal juu sitaki kuharibu boma ya wenyewe na sitaki story mingi, useme wewe ni bwanangu. Huyo mtu hakukataa. Tulifika na hivyo ndio tulifanya. Wakati tulifika tu hivi nikauliza kwa mama Michael ni wapi, juu hiyo ploti ilikuwa ni zile nyumba zinakuanga mingi, si ati ni ploti moja hivi tutaambiliwa mlango fulani ujue. Ni zile nyumba zinakuanga tu mingi. Nikauliza mama fulani hapo, kwa mama Michael ni wapi? Huyo mama akaniambia wachana na hii ploti na hii ingine. Unaona hiyo ingine, ingilia hapo upige kona mlango fulani. Hivyo ndo nilifanya, nikaenda nikabisha mlango, wakafungua. Bibi yake kwanza ndiye alitoka nje. Akaniuliza, Pepe, nilikuondokea Eldoret, umenifuata hadi Mombasa. Nikamwambia mimi Femi, sijakufuata wewe na wala sijafuata Protus wala Vita. Kitu nimefuata Jeskah peke yake. Hiyo ndio nimefuata, nataka kuhakikisha ni ukweli huyo mtoto ako huku ama hayuko.
Femi akaanza kuongea mingi, ile kugombana. Na sasa mimi juu ya hasira zangu, mimi nilimwacha hapo nje na bwanake, juu pia majirani walitoka kulingana na bibi yake, ile sauti alikuwa anaongea nayo obvious ingetoa majirani nje. Mimi so nilimwacha hapo hivi nje akiongea na akigombanisha bwana yake. Mimi nikaingia kwa nyumba, nikaangalia kila kona, sikupata mtoto. Nikatoka nje. Nika make drama kidogo hapo, nikawauliza nataka mtoto wangu mniambie kwenye iko. So waliniambia mtoto haiko na ako sawa nini nini, story to mob.
Mtu wa motorbike haongei na yeye ni bwana wako.
Femi akaniambia, aliulizwa wewe ni nani? Akasema mimi ni bwana yake, bwana ya nani na hata jina hanijui. So hapo tulinaswa. By the way tulinaswa. Walijua. Sasa hapo jamaa pia akajitetea akasema mimi ni ile kumsaidia, nimeamua kumsaidia. Hiyo ilikuwa tu kadi na Jijaiva, nyinyi msaidieni na shughuli yenye imemleta hapa hivi. So alisaidia bado still na saidi yangu. So hapo ndio Femi aliongea akasema, Pepe mtoto wako na ako safe, ako shule. Wewe vumilia mtoto amalize shule utapata mtoto. Unasikia hawa watu wako kimoja wanaongea the same thing, mtoto amalize shule ndio nione mtoto. Baada ya hizi furugo zote na fujo, mimi nilirudi na mtu wangu wa motorbike nikiwa na uchungu mwingi sana, ile sijaona kenye nilikuwa nimeenda kufuata Mombasa, na machungu yote yenye nilikuwa ninapitia nikiwa kwa hiyo safari.
Naam.
So mtu wa motorbike alinirudisha hadi mali nilistahili kurudi, but hakunilipisha, alinihurumia kulingana na situation vile tulipata huko. Akaniambia mimi hata sikulipishi, wacha tu ikuwe nilikusaidia, hiyo pesa unaweza ukafanyia kitu kingine ya maana.